Kafiri kule kambini kuna makopo ya bia, anataka apigane asalimike, akaselebrate, akate mnofu wa nguruwe ale. Anapambana na watu hawataki kuselebrate hiyo vita. Waislamu kwa miaka 800 hakuna kafiri alisimama mbele ya Muislamu akapona. Hakuna nguvu yoyote ya kafiri ilisimama mbele ya Waislamu wakapona. Walisimama Warumi, super power katika ulimwengu. Warumi wakasimama wakajivunia wingi wao, hawakuchukua raundi bwana. Ndani ya mwaka na nusu Roman Empire was crushed down forever. Amr bin As anawaendea Wafursi, super power wa mashariki wa Fursi. Dola imesimama miaka 2000, dola kubwa, ina ustaarabu wa muda mrefu, imekusanya tamaduni, askari bingwa. Omar ibn Khattab anamwambia Amr bin As, Fursi hiyo. Wafursi hawakusimama bwana, hawakuthubutu, walianguka pap, hawajainuka mpaka leo. Halafu anaambiwa Amr bin As, hapo hapo geuka nyuma, hapo hapo usirudi, geuka nyuma. Anageuka nyuma, Byzantine Empire hii hapa, anasema anzia hapa hapo, ni abautani tu papo. Anaiona Byzantine Empire ilikusanya Misri na vidola fulani vya Ulaya, vikaanguka. Wakasema bwana, mna nguvu yoyote itaua Waislamu, no power on earth. Mayahudi na Makristo wakasema tumesalim amri, no power on earth, hakuna nguvu yoyote duniani itashinda Waislamu. Lakini hawakusarenda. Kila siku wanautazama Uislamu unakwendaje, unatengeneza madhaifu gani. Sasa siku moja Waislamu wakapigwa, walipigwa kirahisi mno, pigwa kirahisi mno. Waislamu wakaangushwa, uongozi ule wa dunia wakanyang'anywa. Kafiri akaapa, naye aliapa kwa miungu yake, Uislamu tutahakikisha hausimami tena, hausimami tena. Ameapa kwa miungu yake, Lata wal Uzza wal Manata, hatutaruhusu Uislamu usimame. Kwisha kwisha, hautasimama tena. Lord Allenby wa Uingereza anagonganisha glass na Mustafa Kemal Atatürk 1924, anasema Islam will never stand again. Cheers, hautasimama tena. Sasa Uislamu tangu hapo uko chini ya vita, chini ya vita vya kuhakikisha Uislamu haufanyi nini? Hausimami tena juu. Tangu hapo Uislamu uko chini ya vita. Sasa wakati mwingine Waislamu hawaelewi Uislamu kwa sababu hawavielewi vile vita. Sinaeleweka lugha hiyo? Hawaelewi, pengine ni kwa sababu hawaelewi vile vita. Unaye Muislamu katika harakati endelevu, mko naye. Mimi ninakumbuka kisa kimoja ukizungumza kila siku. Kuna mkoa katika mikoa yetu, unakwenda unafanya semina zetu zile za uamsho zile, unafanya semina, unafanya semina, unaeleza, mnakesha. Baada ya miezi mingapi unarudi tena semina, semina. Sasa siku moja namwambia amiri wangu wa mkoa, bwana, nakuja huko kufanya tathmini. Anasema njoo. Bwana, wiki ijayo nakuja. Wiki moja kabla anasema njoo.
Bwana, nimekata tiketi ya basi. Anasema yote tayari. Bwana, niko ndani ya basi, nakuja, niko ndani ya basi. Anasema utatukuta inshallah. Basi naingia stendi, unakuta Waislamu kweli wako pale wanakupokea. Jamani, amiri yuko wapi? Sasa ametuachia sisi tukupokee, maana yake yeye jana aliitwa, leo amekwenda na mbio za mwenge. Sasa unainama, unahesabu zile semina, unahesabu zile aya, unahesabu zile kiamulaili, mwisho unaedhani kakuelewa, kabebwa na mwenge. Na vita vyote vimepiganwa katika kuhakikisha Uislamu haurudii heshima yake. Vita vyote vimepiganwa. Vita vya silaha vimepiganwa. Ukisikia harbu salbia, the crusade, ni vita vya silaha vimepiganwa. Makafiri wamewapiga Waislamu vita vya silaha. Ukisoma Encyclopedia Britannica chini ya neno crusade, utaona namna Waislamu walivyopigwa sana katika vita vya silaha. Mpaka waandishi wanasema kuna vita vilipiganwa, damu za Waislamu zilimwagwa mpaka zikavuka. Yani wale askari wanakanyaga tope la damu limevuka kile kifundo cha mguu kile cha chini, enka. Kama hapa mvua inyeshe ikawa buti yako inalowana tope, wale inalowana damu, wanapigwa na wa Mongols kutoka mashariki, chinjwa sana. Ukisoma Encyclopedia Britannica, wanapigana, Waislamu wanauawa, na wenyewe baada ya muda wanajikusanya, na wao wanafanya nini? Wanawapiga makafiri. Ilikuwa piga ni kupige, piga ni kupige. Msikilizeni vizuri hapa, piga ni kupige. Waislamu wana lile jambo kafiri alivyolielewa wanalo. Jana amiri wetu wa taifa amesema kwa Muislamu hakuna kushindwa, ama anashinda ama anapata nini? Shahada. Yule anapigana apate moja kati ya ama yote mawili, watakaobaki washinde, yeye afe shahidi. Ni spirit. Spirit hii inaogopwa. Kafiri anaogopa spirit hii. Kafiri kule kambini kuna makopo ya bia, anataka apigane asalimike akaselebrate. Yeye anataka kucelebrate, anapambana na watu hawataki kucelebrate. Hiyo vita itakuwaje? Nani anasimama? Anapigana kabisa, anapigana, anataka apone, akirudi akafungue kopo la bia, akate mnofu wa nguruwe ale. Sasa bia hainyweki vizuri, anachoka, hana stamina, hana subira ya kwenda mbele, anachoka. Asema mzee, vita ishi. Kamanda wa vita Talibani anamwambia Obama, vita hii hatuwezi kushinda. Amemuondoa. Dunia nzima mlisikia, amemuondoa. Mwingine naye alomuweka ndani ya miezi mitatu anamwambia mwenzangu alisema sawa, vita hii hatuwezi kushinda, naye ameondoka. Miaka 4 ya Obama, makamanda wawili amewaondoa Taliban, na watu wamemwambia hamwezi kushinda vita hii. Bake watu wako Kandahar wanapigana, unawafata Kandahar, unafika Kandahar huwaoni, wamepotelea wapi? Halafu nasikia Kabuli wanapiga. Hii vita vieleweki, mimi nakufuata huko huko Kabul.
Sio vizuri bwana. Sasa harbu salbia walichoka. Waislamu wanakuja, wanapigana, wanakuja, hawaishi. Hawaishi.
Mmoja mwingine amejiuzuru jana.
Amejiuzulu jana, haya. Hawaishi. Tunapigana na watu wa aina gani? Wanalishwa nini? Nini? Mkristo anafikiri unachukua mabomu unayavaa, unavaa na jacket, halafu mwenzako ana sijui detonator nini nini, kina kondo nyinyi mnasemaje? Ana remote. Mkristo anapiga picha na huyu aliyevaa anajua bwana yule bwana akiminya hawakuti hata mfupa. Halafu Mkristo lakini akisisimka sio anatulia, anachunguza hawa wanalishwa, wanapewa nini, anachunguza. Piga Waislamu napiga miaka miwili wamerudi, wameiteka Jerusalem. Ahlu Salbia wakasema bana, Kudsi tumeishika. Wanasaidiwa na utawala wa Kiislamu wa kinafiki wa Fatimia huko katikati pale. Anaibuka Salahuddin. Salahuddin anakwenda ikomboa Kudsi, lakini katikati kuna ufalme mwingine wa Fatimia. Waislamu, jamani, dhima yetu ni kukomboa msikiti mtukufu wa Kudsi. Fatimia wanamsikiliza Salahuddin, wanakwenda mwambia Muyahudi, bwana Salahuddin anataka kuja kukuvamia, si tumemzuia hapa, maana hawezi kuja kwako mpaka apite kwetu, tumemzuia hapa asipite. Basi Salahuddin alianzia the Fatimia dynasty akaipiga. Sasa nyinyi ahlul fiqh mtabakia na fatwa, anapiga Waislamu wenzake. Hiyo ni nyinyi watu wa fiqh. Piga Fatimia ikaondoka, akaenda komboa Quds. Sasa makafiri wanakaa, tunapigwaje? Kwa nini hawa stamina haiishi? Kwa nini haiishi? Tanzania wanakaa, makafiri wa Tanzania wanakaa. Hawa watu tumewanyima njia zote za uchumi. Sisi tunapata ruzuku serikalini, billions of money. Hawa tumewaminya kiuchumi, shule zinaota kama uyoga. Hapa Mkuzo, tamasha la kwanza nakumbuka, alikuja wachungaji bwana, wakapaki pale gari. Shimo hili la maji taka lilikuwa linachimbwa, nadhani hili ndo alikuwa Amiri Meja Madole, hili hapa. Wakaja mpaka hapa bwana, padri, kaa tulieni vijana, kuja hapa.
Bwana vipi?
Gari kapaki, kaja, wala kujificha, anakuja shangaa, mmetoka Mwanza mmetoka Dar es Salaam kwa kazi hii. Na wenyewe wakaanza hapo, tunaanza wenyewe wakaanza hapo. Sisi mwakani inshallah shule inaanza, wao bado mpaka tuwafundishe kujitolea. Sasa wakiona hivi, wao wanakaa maabara hivi, mtu anatoka Dar, nauli yake, kipande chake cha muhogo, anakuja Songea, mtu mwenyewe maskini, nyumbani kamwacha Mwenyezi Mungu na Mtume. Hawa wana nini? Si mnaelewa vizuri eh? Wana nini hawa? Tusipokiondoa hicho walichonacho hatutawashinda. Hicho walichonacho lazima tukiondoe. Tusipokiondoa hatutawashinda. Kwa hiyo vita ilianza tangu mwanzo ya kukiondoa hicho kinachotupa nguvu ya kufanya dini. Siweka vizuri bwana. Silaha wakaweka chini. Silaha wakaweka chini.
Sasa ukiona Muislamu anapigwa vita vya silaha na kafiri, ni mwisho. Hiyo ndiyo hatua ya baada ya kushindikana hizi hatua. Tunaweka vizuri. Katika vita vilivyoua Uislamu na Waislamu kwa kiasi kikubwa sana ni vita vya fikra. Ni vita vya fikra. Nala vizuri bana. Vita vya fikra. Ukipigwa vita vya silaha lakini you are conscious, hujapigwa. Naeleka vizuri eh? Mtu akupige upanga, akupige risasi, lakini wakati anakupiga risasi unamwambia kafiri wewe, kafiri, mpaka unakufa, umemwachia maumivu. Yaani logically hajakushinda. Yule shekha anamwendea Said Kutubu anamwambia nimekuja kukutolesha shahada, hii ni dakika yako ya mwisho. Kutubu anasema shahada toa wewe. Yule anavaa ni shahada ni kidole, shahada la ilaha illallah. Mwenzake anamwambia kilichonifikisha kwenye kitanzi ni hiyo shahada. Sasa shahada toa wewe. Kutubu amenyongwa anakufa, Abdunasa asikii raha. Kwa nini asikii raha? Kutubu amekufa bila kumtii Nasa. Unampiga mtoto wako pu, sema nimekoma, halisemi. Sema nimekoma, halisemi. Sana unanionea wewe, sema nimekoma, halisemi. Unajisikiaje? Umelishinda, limekushinda? Si inaeleweka eh? Fikira laini kidogo, si ngumu. Toto lako umelizaa, likisema baba nimekoma, unajisikia raha kwamba nyinyi takufanyeni kama mwenzenu. Lakini pu unanionea, pu utaliua bwana. Maana kwanza hasira inapanda, inazidi, mwisho utaliua. Ukiliacha bwana, halijasema nimekoma, ukaliacha, aise ujisikii raha, unajisikia tabu. Ah, toto je ulili sijui bilisi gani kalishi. Yaani husikii raha. Mzee mmoja ananiambia, bwana niombee dua kwa toto hili. Maana kama ningekuwa na toto wa mayai, ili toto ningesema yaiviza. Husikii raha. Sio vizuri bwana. Wale makafiri wa Makuresha hawakusikia raha bwana. Tesa unavotesa Bilali, ahadu ahadu ahadu. Maka unaliona hasira zinazidi, linaona adhabu haitoshi, sema tumechapa viboko, tumefanya hivi, tumebabua sijui. Sasa leteni jiwe tuweke kifuani. Bilingisha jiwe, weka kifuani. Wewe wewe, lata waluza. Bilal anasema ahadi ahadi. Umayya bin Khalaf alikasirika. Tena anayemwambia hivyo ni mwanamke Bisomaya. Umayya bin Khalaf akakasirika, akachukua mkuki choma katikati ya tumbo. Somaya anakufa, amemwacha Umayya bin Khalaf hasikii raha kwa sababu hakutiiwa. Sio vizuri. Sasa makafiri wanajua Muislamu akibakia na haya alionayo, piga risasi hawezi kukutii, piga mijeredi hawezi kukutii, hasikii raha. Yanayomshadidisha akapata nguvu ni haya, lazima yaondoke. Makafiri wakaacha vita vya kafiri. Hakubadilisha Qur'ani. Ni ile ile, ni ile ile, ahkami zake ni zile zile. Aliposema bwana kinachowashadidisha Waislamu ni Qur'ani, tukiwanyang'anya Qur'ani tutawaweza, hakuwa na maana akusanye misahafu, akusanye misahafu, akusanye achome moto. Tieni misahafu yenu, atakuacha.
Mtaiweka kwenye mashubaka vizuri na nini, atakuachieni. Eleka vizuri bwana. Leo Qur'ani tunazo, ziko misikitini zinachanika chanika, manyumbani watoto wanachezea. Unaona, akisema leta karatasi tuapulie chungu cha ugali, analeta karatasi ya Qur'ani. Alafu mama anasema we, Qur'ani izimo. Lakini vita vya fikra leo vimetupeleka mahala mtu anasoma Qur'ani haelewi mbinu gani walitumia, nini kilifanyika. Leo sisi hatuelewi Qur'ani, nini kilifanyika. Makafiri wametufanyia nini kwenye vichwa vyetu? Hata yale ya dhahiri ya kawaida hayaeleweki. Ukavielewa vizuri vita hivyo, vitaonesha ukubwa wa kazi yetu, ukubwa wa majukumu yetu, safari yetu kuanzia baina ya sasa na kurudisha heshima ya Uislamu. Tumefanywa kuwa hivi hivi, tumefanywa kuwa hivi. Ni safari imeanza huko Uislamu ulipoanza kuanguka miaka mingi nyuma. Inaanguka Spain, inaanguka Ottoman Empire, imeanza huko, imetufikisha hapa tulipo leo. Na kurekebisha hali hii itachukua zaidi ya miaka kafiri aliochukua kutuharibu sisi. Kafiri akaanza vita vya fikra, bongo zinashughulikiwa. Sasa vita hivi inshallah tutaviona na huu mukadima wangu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.